Usiyenipenda hapana, ila wanaonipenda na wanaoniombea mazuri. Kesho nitakuwa naachia wimbo unasema kushinda lazima, video nitakuwa naachia wimbo huo. Mimi nawapenda, hata ukinitukana. Niko hapa na Sister Joanita mrembo wangu, niko hapa na director.
Baada ya bidada mmoja kujitokeza kupitia mitandao ya kijamii akilalamikia dada yake ambaye ni Martha Mwaipaja kwamba ameshindwa kuisaidia familia yake, yani hadi mama yake mzazi, na ukiangalia ili hali yeye ana uwezo mkubwa, ambapo bidada huyo ambaye ni mdogo wake wa Martha Mwaipaja amesema kwamba Martha Mwaipaja amekuwa ana utajiri, yani anatembelea gari yenye thamani ya zaidi ya milioni 100, na lakini anashindwa kabisa kuisaidia familia yake, hadi mdogo wake anashindwa kumsaidia, pamoja na wazazi wake anashindwa kuwasaidia, na kitu ambacho si kizuri. Huyo bidada baada ya video hiyo kusambaa sana katika mitandao ya kijamii na wengi wao wakimlaumu mwimba nyimbo za Injili ambaye ni Martha Mwaipaja kwamba kulikoni anashindwa kumsaidia mdogo wake na watu wake na ndugu zake, na ili hali yeye ni anaimba nyimbo ambazo za kuunganisha watu kuwa kitu kimoja, yani nyimbo ambazo za Injili na ambazo zinamtukuza Mwenyezi Mungu, lakini yeye anafanya matendo ambayo haendani na kile ambacho anawaimbia watu na kwamba ni kwa namna gani watu wanaweza kuishi kwa pamoja, lakini yeye ameshindwa kuishi na familia yake. Na watu na wadau walijitokeza kwa mshangao huo baada ya mwanadada huyo kuzungumza hicho. Lakini baada ya mwanadada huyo kuzungumza hayo, mwanadada ambaye ni mwimba nyimbo za Injili Martha Mwaipaja alikuwa hajazungumza chochote, na huku alijitokeza mtoto wake ambapo alidai ya kwamba mtoto wake wa Martha Mwaipaja ambaye alitetea mama yake akidai ya kwamba huyo mdogo wake wa Martha Mwaipaja kitu ambacho anakilalamikia kwamba anasema Martha Mwaipaja hafanyi kile ambacho kusaidia familia yake, ingali ili hali yeye alishawahi kutembea na mume wa dada yake, yani mume wa Martha Mwaipaja. Huyo dada aliweza kutembea naye na Martha Mwaipaja hajawahi kukizungumza chochote, lakini yeye amekuwa akilalamika kwamba Martha Mwaipaja anashindwa kusaidia familia yake. Na Martha Mwaipaja baada ya siku kadhaa hizo kusambaa kwa maneno hayo machafu ambayo alikuwa akimchafua hususan kwa baadhi ya wadau, lakini yeye hakuweza kuzungumzia lolote lile, na badala yake alishare video clip alijirekodi akisema kwamba kwake yeye anawasamehe wote ambao wamemtukana na wala hajali kile ambacho kinazungumzwa, kwa sababu kwake yeye anajua ukweli ambao unaendelea, wala hawezi kusumbuka na chochote kile. Lakini pia amesema kwamba anaachia wimbo ambao ni kama faraja kwa mashabiki zake na wapenda mziki mzuri wa nyimbo za Injili, na amesema kwamba yeye hayupo kwa ajili ya kulipiza kisasi, bali yupo kwa ajili ya kufariji.